Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na maombi kwa ajili ya familia, na maombi haya tunakwenda nayo kwa muda wa siku 30, na leo ni siku yetu ya tatu kufunga na kuomba. Ni kutie moyo wewe ambaye umekuwa ukiendelea kuomba, ni maombi ya pekee sana na utaiona baraka ya Mungu. Wale wengine wanatuma shuhuda zao, tunaziweka kwenye status, unaweza kuzisoma ukajua namna ambavyo maombi haya yamekuwa na mguso na nguvu ya kubariki maisha ya watu. Kwa wale walioko Arusha, tunakukaribisha St. Stephen kanisani. Jana palikuwa pazuri sana, baraka ya Bwana ilikuwa juu yetu, hasa wakati wa jioni kulifunika na raha fulani hivi ambayo mioyo yetu ilibarikiwa. Kwa hiyo kama una nafasi majira ya jioni 11 mpaka 12 tunakuwa tumemaliza. Karibu sana. Na unaweza kufika mchana. Tunazingatia sana muda wa masaa ya kazi, yani tunaanza saa 7 kamili mpaka saa 7 na dakika 45, tunakuachia dakika 15 uweze kukimbia tena kazini. Na asubuhi saa 12 mpaka 12 na dakika 45 tunakuwa tumemaliza session. Tunatunza huo muda ili watu waweze kukimbia kurudi kazini. Kwa hiyo kama uko Arusha, karibu sana St. Stephen, hautajuta kukanyaga hapo, kwa maana Mungu atakuhudumia kwa namna ya pekee. Kwa wale walio mbali, tuendelee kufuatilia mwongozo kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia siku ya kwanza na ya pili, na leo tunaingia kwenye siku ya tatu. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Katika siku hii ya tatu tutakuwa tukiangalia kuchipuka tena, kuchipuka tena, kama ambavyo tunasoma kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 aya ya 7, tunaambiwa kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Na kabla hatujatafakari aya hiyo, na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Neema yako ni kuu na uweza wako ni wa pekee. Asante kwa uaminifu wako na nguvu yako ya ajabu. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amechukua hatua ya imani kuiombea familia yake. Na kwa kuwa amefanya hivyo, Bwana, mdhihirishie nguvu ya kwako na uweza wa kwako. Wewe Mungu ukamsaidie kuvuka katika mikwamo yoyote ya kifamilia alionayo ndani ya siku hizi 30. Hakikisha Bwana umeachilia uweza wa kwako na nguvu ya kwako, na uaminifu wako ni mkuu sana, ukaguse kila eneo la familia, ukajibu zaidi ya tuombavyo, ukajibu zaidi ya tuwazavyo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 aya ya 7, kwani yako matumaini ya mti kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ninachotaka ukione katika hili eneo ambacho unapaswa kukiomba kwa ajili ya familia yako, kuna kitu cha pekee sana. Tunaelezwa hapa kwamba yako matumaini ya mti kwamba ukikatwa utachipuka. Sasa kama mti unatumaini kwamba katika anguko au uharibifu wowote utakaotokea unaweza kuinuka tena, je, si zaidi sana sisi? Yaani, kwa nini tukose tumaini mbele za Bwana? Kwa nini tukose kumwamini Mungu? Ni kweli kuna vitu vimeharibika katika familia. Upendo ule wa kwanza uliokuwepo ndani ya ndoa yako huoni kama ulivyo sasa. Kuna vitu vimekauka, kuna vitu vimekatwa, kuna vitu vimepotea. Unaweza kusimama tena kwa tumaini, ukaomba na vikarejea. Kuna namna fulani hivi mlikuwa mnatembea kwenye uchumi mzuri sana wa kifamilia, lakini sasa hivi kumekuwa na mapigo mengi, umepigwa kila upande, umepigwa. Unaweza kusimama tena, unaweza kuchipuka tena. Cha msingi ni kuweka tumaini. Kama mti unaweka tumaini kwamba ukikatwa utachipuka tena. Mti una tabia moja ya pekee sana ambayo tunaelezwa katika aya ya 9 kwenye sura hii ya 14 ya kitabu cha Ayubu. Tunaambiwa hivi, naomba nisome ya 8 na ya 9 ili tuweke sawa. Anasema, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Anaposema kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche, mti unapokea tumaini mara unaposikia ile harufu ya maji. Kama ukiwa unachunguza vizuri, kabla mvua haijaanza, majani huanza kuchipukiza vijani vidogo vidogo vya kijani. Miti nayo hufanya hivyo hivyo, maana yake imeshasikia ujio wa maji. Na sisi tunalo tumaini ya kwamba liko neno la Kristo huja kwetu mara kwa mara, na hili neno ni kama harufu ya maji kwetu.
Hili neno lina nguvu kuliko hata hiyo harufu ya maji yenyewe. Hili neno lina nguvu kuliko hata maji yenyewe. Kila mara unalisikia, kila mara unalisoma, ukifungua redio huku unasikia, ukifungua redio, vile unavyosikia ukiweka tumaini, unachipusha tena mambo kwenye maisha yako. Usije ukaruhusu neno likapita bila kulichakata na kuweka tumaini ndani ya moyo wako. Kumbuka kwamba Biblia inatuelekeza yako mambo matatu ya dumuyo. Inasema mambo matatu ya dumuyo ni imani, tumaini na upendo. Kwa imani tunashinda. Tumaini linatupa nguvu ya kuchipuka tena. Upendo unatupa nguvu ya kubeba taswira na umbo la Mungu kwenye maisha yetu. Sasa hivi vitu sio vya kuvipoteza. Na hapa tunazungumza kwa habari ya tumaini kama ambavyo Ayubu anatuandikia kwamba yako matumaini ya mti kwamba ukikatwa utachipuka tena. Vivyo hivyo na wewe siku hii ya leo unapokwenda kuomba, weka tumaini. Yale utakayoyaombea mtumaini Bwana ya kwamba anaweza kuyachipusha tena. Liwe swala la kimahusiano kati yako na ndugu zako, kulikuwa na mahusiano mazuri kati ya wewe na dada zako au kaka zako au wazazi wako au watoto wako, na sasa yamepotea. Unaona kabisa kuna gepu hapo, kuna nafasi imeachwa wazi inatakiwa kujazwa. Weka tumaini ndani ya moyo wako ya kwamba kutainuka tena jambo jipya. Mungu atachipukiza tena machipukizi ya upendo. Yawezekana hali ya kiroho ya familia kuna wakati ilikuwa nzuri, baba anaomba, mama anaomba, watoto wanaomba, lakini imefika mahali hiyo hali imekwenda mbali, watu wameacha Mungu kabisa, wamekaa mbali, hata kukumbuka habari za Mungu na kuingia kanisani hawaingii. Bado Mungu ni mwaminifu. Weka tumaini ndani yako ya kwamba watu watarejea kwenye wito ambao Mungu amewaitia. Watu watarejea kuhusiana na Mungu tena. Semesha roho za watoto, semesha biashara yako, semesha vyanzo vya fedha, semesha ndoa yako, semesha ili mambo yachipuke tena. Tunayo hii nafasi leo, ni nafasi ya pekee sana ya kuomba. Ninatamani ufanye bidii sana. Inapofika saa 12 kamili uanze maombi yako. Kama unawahi mapema ofisini, basi unaweza kuamka mapema kabisa ukaomba kwa bidii kabisa na Mungu akakusikia, na utaona kuna vitu vipya vitaanza kuinuka, mambo mapya yataanza kuchipuka. Naomba nitumie dakika hizi chache kuomba pamoja na wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeliangusha kwa ajili yake, ya kwamba kama akiweka tumaini ndani yake utayachipusha tena mambo yaliyokauka, mambo yaliyokatwa kwenye maisha yake. Nami ninakuomba kwa jina lako, e Bwana wa majeshi, uingie kwenye maisha yake saa hii, yakiweko mambo yoyote yahusianayo na mambo ya makuzi ya kiroho ambayo shetani ameyakata. Amekata maombi, amekata uelewa wa neno la Mungu, amekata furaha ya wokovu ndani yake. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hivyo vitu vianze kuchipuka tena leo hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asubuhi hii na mapema mambo hayo yakaanze kuchipuka tena, yakachipuke tena, yakachipuke tena. Akasikie furaha kuokoka, akasikie furaha kukaa uweponi mwako, akasikie furaha kukuabudu wewe, yeye na nyumba yake, yeye na nyumba yake, watoto wake, watoto wake, mume wake, mke wake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema ipite juu yake, hiyo neema ipite juu yake, ipite juu yake kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mambo yoyote ambayo yamekufa kwa watoto, walikuwa wanafanya vizuri darasani, sasa hawafanyi vizuri, kwa jina la Yesu ninarejesha. Mambo yoyote ambayo yamekufa katika ndoa, e Bwana, kulikuwa na upendo wa karibu, kulikuwa na kujaliana, sasa hivi hakuonekani, ninarejesha tena kwa jina la Yesu, ninarejesha tena kwa jina la Yesu. Neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yake, yeye na familia yake yote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Upendo kati ya baba na watoto, upendo kati ya mama na watoto, watoto na mama yao, kwa jina la Yesu. Mioyo igeukiane sasa, watazamane tena kwa upendo, kuchipuke tena upendo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia neema yako kwenye eneo la kiuchumi, e Bwana, kachipushe tena, kachipushe tena e Bwana nguvu ya kupata mapato, kibali kwa wateja, kachipushe tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kibali hapo ofisini, kibali hapo ofisini, kachipushe tena, kuheshimiwa tena katika kazi, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako iwe juu yake, neema yako iwe juu yake, yeye na watu wa nyumba yake, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako na uweza wako.
Amen. Ndugu yangu, nikutakia siku njema. Unapoingia kwenye maombi, ingia kwa ujasiri na kumwamini Mungu. Lakini pia kama hujapata mwongozo wa maombi na unasikiliza audio hii, tafadhali tumia namba hizo hapo kutuuliza, tutakutumia mwongozo wa maombi ili upate kuiombea familia yako, na Mungu akubariki sana.